Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa naomba swala langu namba 70 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Festo Dugange, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma ya afya kinga na tiba shuleni ni afua muhimu inayotekelezwa na serikali kuwajengea watoto uelewa wa kujikinga na magonjwa. Huduma hii inahusisha utoaji wa elimu ya afya, utambuzi wa magonjwa katika hatua ya awali pamoja na uratibu wa kupata matibabu kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia halmashauri imeendelea kuratibu utolewaji wa elimu na huduma za afya kwa watoto walioko shuleni, hususan kwenye magonjwa ya malaria, minyoo, kichocho, saratani ya mlango wa kizazi, afya ya kinywa na meno pamoja na macho. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali kushirikiana na wadau wa afya iligawa vyandarua 3,104,401 kwenye shule za msingi 7639 kwa uwiano wa chandarua kimoja kwa kila mtoto. Pia chanjo ya kuzuia maambukizi ya saratani ya mlango wa kizazi ilitolewa kwa wasichana 623,501 dozi ya kwanza na 472,460 dozi ya pili. Aidha, kila mwaka hufanyika kampeni ya utoaji dawa za minyoo na matone ya vitamini A shuleni. Asante.
Mheshimiwa Asha Abdul Juma, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu ya serikali. Kwa kuwa mchakato wa bima afya kwa wote umo mbioni kukamilishwa na kwa kuwa miaka ya nyuma kulikuwa na utaratibu mzuri wa kwenda kuchunguza afya za watoto mashuleni kwa vipindi kadhaa kwa mwaka, je, serikali haioni umuhimu wa kurudisha mpango huu wa kuchunguza afya za vijana wetu shuleni lao mara mbili kwa mwaka katika jitihada za kupunguza gharama kwa kugundua maradhi mapema ili kukinga na kuwapunguzia wanafunzi hawa shida au wazazi wao kupeleka hospitali wanapokutwa maradhi yashawatopea?
Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, majibu kwenye swali hilo muhimu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli ni muhimu sana kuwa na utaratibu wa kucheki afya za wanafunzi shuleni angalau mara mbili kwa mwaka, na utaratibu huo uko kwenye miongozo yetu, na ni kweli kwamba hapa katikati ufanisi wake umepungua kidogo. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwanza tumepokea ushauri wake, tutakwenda kutekeleza, lakini pia nitoe maelekezo kwa wakuu wa shule lakini na halmashauri zetu wahakikishe wanaweka utaratibu kwa kutumia waratibu wa elimu, afya elimu, lakini pia na waratibu wa huduma za afya katika shule ili watoto wetu wachekiwe mara kwa mara afya zao na kupewa matibabu mapema. Asante.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.